Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amemshutumu naibu wa rais William Ruto kwa kuendesha ajenda ya siasa za hasla anazodai zinawagawanya Wakenya. Joho anasema kwamba naibu wa rais William Ruto amekuwa mdanganyifu kwa Wakenya, kama anavyoarifu Mariam Wacharo.
Ilikuwa katika uzinduzi wa mfumo wa masomo ya roboti kwa wanafunzi wa chekechea ambapo gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho alikashifu mbinu anayotumia naibu wa rais William Ruto ya kufanikisha maendeleo kwa vijana na jamii, akisema mbinu hii ni ya kuwadanganya tu Wakenya.
When William Ruto was here, he said that he's proposing a 229 billion budget for the young people and women. No. And that is not the point. Don't you think our greatest challenge as a country deserves more, better and bigger investment? I think because we want people to progress, at least 10% of our national budget should focus on helping the young people, empowering them, making them entrepreneurs, invest in areas where they can grow, so that we see a steady trajectory in their lives.
Gavana Joho alitaja kuwa kejeli kwa wakazi kupewa toroli, huku akisema kuwa naibu wa rais William Ruto amekosa mwelekeo hitajika kwa wananchi.
Uhuru Kenyatta has been the president for 8 years, just like William Ruto has been deputy president. Now I want to ask you, the people of Mombasa and Kenya, you have someone in leadership for many years. They come back, they are coming back to you today after 8 years. And what they are thinking is that you are worthy of only a wheelbarrow. Are you even serious? Na alafu mimi nataka niwaambie, you have someone escalating emotions, reminding you day in, day out how poor you are.
Kwa upande wake, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir alitoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kutoa chaguo lao katika kinyang'anyiro cha urais mwakani badala ya kukashifu uamuzi wa wapwani.
And we are challenging, tunampatia mtu yoyote challenge ya kuwa toeni na nyinyi candidate ambaye kwamba atakuwa ni mpwani. Na tena tukisema mpwani hatusemi ya kuwa ati ni kabila fulani. Mpwani ni mtu yoyote aliyezaliwa hapa, ana rasilimali yake hapa, anaishi hapa. Toeni candidate yoyote. Sisi tushamtoa player wetu anaitwa Hassan Ali Joho. Sasa nyinyi toeni wenu, mtuambie ya kwa kati ya hawa wawili, kisha tupimane.
Chaguo letu, tusonge mbele sote.